Flava wakali, lakini pia movie, tamthilia mbalimbali unamuona ameshiriki kwa namna moja kwenye hii mitha. Pole na msiba.
Asante.
Labda Lulu utuambie vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu mpaka taarifa ya kifo.
Marehemu ni rafiki yangu, tumejuana miaka mingi sana. Tumekuwa tukishare vitu vingi, tunaongea. Ni mtu wangu wa karibu ambaye tulikuwa tunafanya yote kazi pia kwenye ST Bongo, kwenye kile kipindi cha Mr. Right. Yeye ndo alikuwa ni executive producer wa Mr. Right Show. Lakini licha ya hivyo pia alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo nilikuwa najua OMBENI anaumwa, lakini nikajua amekaa sawa. Sikuwa najua kama alirudi tena hospitali mpaka kufikia mauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenishtua sana, lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu. Ya Mungu ana mipango yake. Sisi binadamu tuna mipango, lakini Mungu ana mipango mingi zaidi yetu. Yeah.
Na wakati unapata taarifa, labda uliambiwa kilichosababisha kifo chake ni kitu gani?
Ni mimi kiukweli niliambiwa tu kwamba alikuwa anaumwa na kichwa, anajisikia vibaya, akapelekwa hospitali kama watu wengine ambavyo wanajua ya.
Kwenye urafiki wenu kabla ya kuingia kwenye kazi, kwa sababu umesema mlikuwa mnafahamiana muda mrefu kidogo, mlikuwa urafiki unaunganishwa na nini?
Most of the time, kwa sababu OMBENI pia alikuwepo THT na mimi nilikuwepo pia THT. Kwa hiyo tulikutana huko. Lakini baadaye ikawa ni kazi. Mimi kuna movie yangu ambayo sijaitoa bado, nimefanya naye. Yeah, kwa hiyo mara nyingi ilikuwa ni kazi, lakini na ukaribu kama urafiki ambao tuko nao kati yangu mimi na yeye. Yeah.
Marehemu kwa maana alikuwa naye anaigiza?
Kuna baadhi ya kazi ambazo za kuigiza. Pia zamani alishakufanyaga 360 nini sijui records ya nani ya Clouds ilikuwa inaonekana ya. Ila mimi kwenye hiyo tamthilia yangu nimefanya naye na alikuwa kama mpenzi wangu.
Kwenye kazi alikuwa ni kijana wa namna gani kabla ya kifo chake?
Alikuwa ni kijana ambaye ni ana upendo, ni mstaarabu, ana heshima, anajali, ni mtu anajali muda. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumzungumzia marehemu, kile ambacho wewe unakifahamu labda sisi hatukijui na unatamani washabiki zake ambao walikuwa wakimfuatilia waweze pia nao kukijua?
Kiukweli
Pole sana.
na kosa la kusema. He's a very good man. He's a very good man. Alafu amejawa busara na hekima. Alafu he's very smart. He was very smart OMBENI. OMBENI alikuwa ni ana upendo, mtaratibu. Tunamuitaga Mr. Ever Smile. He was always smiling. And ukimuona he's smiling. Yani all the time. Sijai kumuonaga OMBENI akasirika. Mimi nafanya naye kazi, mimi nachelewa kazini. Kwa nikiwa nachelewa hata jinsi anavyokulazimisha wewe kazini. Yaani huoni kama ni anakufokea. Lulu why? Lulu fika. Mbona unachelewa? Yaani he was so sweet. Yeah.
Kwa kuwa ni rafiki wa karibu na mnazungumza, inawezekana siku moja ukamuuliza bana, wifi yangu lini anaolewa na vitu kama hivyo, kutambulisha labda kuna mtu anataka kumuoa, kwa sababu tulisikia kwamba alikuwa na mikakati pia siku za baadaye kuja kuoa.
Hapana. Yeye ndo alikuwa anapenda sana kuniuliza mimi kwa sababu labda akiona vitu kwenye mitandao and all that, lakini mimi sijai kukaa nikamuuliza OMBENI wifi yangu sweet, nitamtania tu, yani nitamtania tu labda nikimuona yuko na kimsichana amekaa naye, lakini hatujai kukaga mimi na yeye serious, kila mmoja akaanza kumwambia mwenzake kuhusiana na mahusiano yake, no.
Ni kitu gani ambacho ashawahi kukuuliza na ukamjibu labda akaridhika au asiridhike kama unakumbuka?
Ni vitu vingi. OMBENI tulikuwa tunafanya kazi, kwa hiyo kuniuliza vitu ni almost all days. Kwa hiyo alikuwa ananiuliza, siwezi kusema specific aliniuliza hiki, and kuniuliza OMBENI ni kila siku. Last time aliniuliza tu nimesafiri niko wapi, nikamwambia siwezi kukwambia niko wapi. Tulikuwa tuna chat.
Kwa nini kuweza kumwambia wakati ni rafiki?
Tunamzingua. Ya mimi na yeye tuna matani sana. Kwa hiyo akaniambia basi nitakufuata airport, that's it. Na ndo hivyo hatukuongea sana.
Labda kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi Lulu Diva anatamani kusema asikie chochote kutoka kwako kwa sababu ya tukio hili la msiba wa OMBENI PHIRI. Chochote unataka kukimalizia kwa kuzungumza kwa ajili ya huu msiba.
Tupendane. Life is too short. Tupendane, tufanye ibada. Kifo kipo. Na unapoondokewa, ukiwa mtu sio mtu wako wa karibu huwezi kujua how it feels. Ila msiba unauma.
Pole sana.
Inaumiza. Kwa hiyo vijana, binadamu wote ambao tunaishi, tuishi kwa upendo. Tunaondoka bila kuagana. Tunaondoka bila kujua siku yetu ni lini. Inawezekana mimi naongea hapa, kumbe ndo siku yangu ya mwisho kesho au leo usiku au kesho kutwa. Kwa hiyo kama uliishi na mimi vibaya, utabaki na majuto kwamba kwa nini sikumfanyia wema Lulu, au kwa nini sikumuomba msamaha pale nilipokosea. Unapoona umekosea, muombe mtu msamaha. Unapoona unahitaji kuongea na mtu, ongea naye. Unapohitaji, unaona mtu anahitaji mtu wa kuwa naye karibu, na wewe una nafasi ya kuwa naye karibu, kuwa naye. Maisha ni mafupi sana, alafu majuto ni mengi sana, watu wanajutia vitu vingi sana kwa tunavyofanyiana. Tusifadhaike na hii pumzi ambayo Mungu ametupa. Tutumie kwa ajili ya kupendana na kumuomba Mungu sana atujalie mwisho mwema.
Bana, ni mrembo kutoka kwenye tamthilia za Bongo, lakini pia ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.